Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu leo kwa ajili ya siku ya sita ya mfungo wetu wa utulivu na Roho Mtakatifu, na naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 na ule mstari wa pili. Maandiko yanasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba Mungu huwa anaangalia na anatuangalia wanadamu katika hali yoyote tunayopitia, aone kama yupo mtu mwenye akili anayeweza kumtafuta Mungu. Katika nyakati gani? Katika kila nyakati ambazo mwamini anaweza akawa anapitia katika changamoto. Maandiko yanaeleza ya kwamba Mungu anapomwangalia mtu, anaangalia akili ya kuweza kumtafuta Bwana katika changamoto ambayo huyo mtu anaipitia. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwamba yapo maarifa ya Mungu ambayo mwamini anatakiwa awe nayo pale ambapo anapitia changamoto fulani, na kupitia ile changamoto na yale maarifa aliyoyainua, basi Mungu ajulikane ya kwamba ni Mungu ndani ya maisha ya huyo mtu. Sasa Mungu alivyochungulia wanadamu akaona hakuna mwanadamu mwenye akili ya kumtafuta Bwana. Na hii kitu sio kitu ambacho unaweza ukasema mimi najiondoa kwenye hili andiko, mimi najiondoa, mimi namtafuta Bwana, mimi mbona namtafuta Bwana. Si nyakati za furaha zinazoongelewa hapa. Kuna nyakati za shida, nyakati za mateso, nyakati za dhiki. Akili ya mwanadamu huwa inatapatapa, inajaribu kutafuta wapi pa kushikilia. Lakini msaada wetu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndo anayetujua, aliyetuchora katika vitanga vya mikono yake. Yeye anatujua tuingiapo na tutokapo. Kwa hiyo ni lazima tumuombe Mungu neema ya kuwa na akili ya kumtafuta yeye. Kuna nyakati akili ya mwanadamu inahangaika, si kwa sababu yule mwanadamu ni dhaifu, lakini kwa sababu ya changamoto inayokuja mbele yake. Ghafla anajikuta akili yake imesambaa, inaangalia huku na huku. Lakini Mungu anaangalia mtu ambaye akili yake imeenda moja kwa moja kumtafuta Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu siku ya leo, nataka hii hayo ni maombi very serious kwako. Ni maombi yawe muhimu kweli kweli, kwamba Mungu, ninaomba unipe akili ya kukutafuta wewe. Yaani yamkini hata sasa kwenye changamoto unayopitia bado hujamtafuta Mungu. Kuna nyakati ambazo hatuna akili ya kujua tufanye nini. Akili ya kimungu kusema tufunge ama tuombe, hivi nyakati hizi tusome neno ama tufanye nini. Unaweza ukawa ni shahidi. Kuna mambo fulani huwa yanapita kwako, ama kuna hali fulani unaipitia, huelewi ufanye nini. Sio kwamba haumjui Mungu, sio kwamba hujaokoka, sio kwamba hujawahi sikia kitu katika habari za ufalme. Huelewi uanzie wapi. Kipindi hicho akili inakuwa haina matunda, haujui ufanye nini, haujui uanzie wapi. Ndio maana mtu anasema hivi, mchungaji, hali inayopitia, kuomba siwezi, kusoma neno siwezi, kutafakari neno siwezi, nipo tu. Kwa hiyo lazima tumsii Bwana katika majaribu adui anaweza akaachilia ndani yetu. Tuwe na akili ya kumtafuta Bwana, tujue pa kuanzia wapi, tujue tufanye nini kwa wakati huo. Katika hali hiyo Mungu atajidhihirisha kwako. Kumbuka Mungu hujivunia. Angalia Ayubu. Ayubu anavyoelezewa na Mungu. Mungu anajivunia mbele ya shetani. Aambia shetani, umetoka wapi? Anaambia nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Aambia, umemwona mtoto wangu Ayubu, huyo mtumishi wangu ambaye yeye ndani yake ananicha mimi, moyo wake umekataa uovu. Angalia, umemwona? Anaambia hapana, nimemuona, lakini si umemzingira kwa moto? Ambia hapana, sijamzingira kwa moto, kwa upendeleo. Maisha yake yamesababisha ule moto umzunguke. Ambia sio kwamba nimempendelea Ayubu, bali namna alivyojiweka, akili yake ya kumtafuta Bwana ndio imemfanya moto umzunguke.
Ayubu ukisoma ule mstari wa kwanza ukiendelea kusoma pale, Ayubu anatumia akili yote ya kumtafuta Mungu. Kuna namna huwa anafurahishwa sana. Alikuwa akienda akitoa sadaka hata kwa ajili ya watoto wake, yuamkini wamemtenda Mungu dhambi. Maandiko anasema hivi, Ayubu alimlingana Mungu kiasi kwamba alikuwa na hofu muda wote. Anasema hivi, kila wakati alikuwa akienda kujihudhurisha mbele za Bwana kwa sadaka, akiwatolea watoto wake, akisema yuamkini hawa watoto wangu wamemtenda Mungu dhambi. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, anasema ni bora nitoe sadaka ya kuondoa dhambi kwa watoto wangu hata kama hawajatenda dhambi, kuliko kukaa kimya lakini wakawa wametenda dhambi. Ni akili ya kumtafuta Bwana. Sasa hii ni neema sana ambayo mwamini anatakiwa aitafute, na ni kitu kikubwa sana. Kama kweli unatembea rohoni utakuwa unanielewa na tutakuwa tunaenda pamoja, na utaona haya ni maombi ya maana sana, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza asione maombi ya maana haya. Maombi ya kumtafuta Mungu, akili ya kumtafuta Mungu. Mbona mimi nina akili? Lakini unaweza ukawekeza kwa Bwana, ukamwambia Mungu nisaidie, nipate akili zaidi ya kukutumikia wewe, nipate akili zaidi ya kuishia wewe katika nyakati zote, nionekane mwenye akili niliyokutafuta wewe. Na leo tena kutoa sadaka ya kumwambia Mungu, kupitia sadaka hii ninaomba unipe akili ya kukutafuta wewe, unipe hekima na maarifa ya kutembea kwenye njia zako. Nikwambie, utamuona Bwana akikuongoza katika kila hatua yako. Hautashangaa, utaona jinsi maendeleo yako ya kiroho yatakavyokuwa mazuri, utakavyokuwa na progress katika hali ya rohoni. Kwa sababu gani? Kila wakati utakuwa una akili, maarifa ya kumtafuta Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya sita ya mfungo wetu, na umetupa neema ya kupata ufahamu na umetupa maarifa, na kwa ajili ya siku ya leo umetupa nini cha kusimamia nacho. Asante Bwana Yesu, kwa sababu unaenda kutupa nguvu, unaenda kutupa akili ya kukutafuta wewe, Mungu wa kweli. Tupate neema machoni pako Bwana. Tunaomba Roho Bwana kupitia utulivu wako Roho Mtakatifu katika siku ya sita, tupe neema ya kukutafuta wewe. Ufahamu wetu, tafakari zetu, mioyo yetu ikutafute wewe Mungu wa kweli. Jumla ya mawazo yetu yawe ni wewe Mungu. Tunakuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba neema na rehema, tunaomba mkono wako wenye nguvu, tunaomba rehema na neema, tunaomba upendeleo wako Bwana. Tusaidie Mungu aliye hai, tupiganie Jehova, tushindie Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Umedhihirika kwetu kwa moto na kwa ushindi usio wa kawaida. Baba, asante kwa ajili ya siku nzima, wiki nzima. Asante kwa ajili ya hizi siku zote sita. Tumeuona mkono wako. Hata tutakapoenda kumaliza siku ya kesho, tutaona Bwana ukijidhihirisha kwa moto. Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyefunga na yule aliyekaa katika hali ya utulivu katika maombi ya mfungo huu. Baba, ninaomba ukatende yaliyo mema. Tupe neema kukujua wewe, tupe neema kukutafuta wewe, tupe neema ya kukuishia wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, na natamani ushike sadaka yako na usipitwe kwenye maombi haya pasipokuwa na sadaka uliyoishika mkononi mwako, kwa maana Bwana anaenda kukupa akili. Hata hii hali ya kushika sadaka ni akili ya kumtafuta Bwana, ni akili ya kutafuta muunganiko. Mambo ya rohoni yanaunganishwa kwa sadaka. Kuna vitu vingi vinavyoweza kumuunganisha mtu katika ulimwengu wa roho. Kikubwa ni sadaka, lakini yapo mambo mengine kama imani na mambo mengine, lakini sadaka ni kitu ambacho Mungu amekitumia. Na hata giza, katika ulimwengu wa giza wa chai, wanatumia sadaka kama kitu cha kumuunganisha mtu kwenye kila jambo la rohoni. Kwa hata leo utaunganishwa kwa nguvu ya Mungu kwa kupitia sadaka. Kwa hiyo hata swala la utoaji wa sadaka pia ni akili ya kumtafuta Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Nitatamani sana ukiweza kuimudu kuitumia hiyo namba, lakini kama umeshindwa kabisa kuimudu kuitumia hiyo namba, yamkini haupo Tanzania, lakini pia uko Tanzania imekushinda kabisa, labda hujazoea kutumia hizo namba, basi utaachilia kupitia ile namba nyingine ya kawaida ya mawasiliano ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.